What's good, SNS family, inakuaje? I go by the name of Chris Favors. Of course, it's another beautiful, beautiful day, beautiful time. Niko na YeYo. Unakumbuka last year alikuja hapa na tukapiga story kwa sababu unakumbuka ndo mwaka ambao alishinda Empower project ambayo ilikuwa inaendeshwa na msanii kutoka nchini Nigeria, Mr. Eazi. What's good, brother?
Fresh kabisa, mambo semaje?
Uko poa, eh?
Kabisa.
Huyu ni half South African, half Tanzanian. Am I right?
Ah, mnanizingua bwana, mimi mzaliwa huku nimekulia huku jamani, mnanibambikizia nationality tofauti.
Anakaa sana South mzee. Unaishi sana South Africa na umekuwa ukisoma huko na vitu vingine kama hivyo. Labda tuzungumze so far experience na tangia umeenda shule na nini.
South Africa right now kipindi kimekuwa vizuri kwa sababu nimepata different exposure kwa kule, na even though nafanya kama vile mambo yangu ya masomo, lakini pia naweza kukutana na watu ambao naweza kufanya kazi nao, na pia una get to grow platform yako ikuwa iwe kubwa zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo it's been a blessing.
Okay. Na bado unasoma ushamaliza?
Bado nasoma kama vile na mwaka bado ambao nimebakiza, lakini ndio bado nasoma.
Okay. E bwana, anaitwa YeYo. Inabidi kidogo atupe sababu ya kwa nini aliweza kushinda Empower. Drop some bars, homie. Let's go.
Okay. I still think about you when you're not around. I'm on my way up, don't you dare tell me to simmer down. I'm going toe to toe with niggas every single round. And if I'm falling to the bottom, I don't fear the ground. I pick it up like it was heavy, but I hold it down. I'm still the realest in my city when I'm out of town. So ain't no way that you can take this from me, tell me how. Ain't no way that you can take this from me, tell me how. I see these niggas acting up like it was Broadway. I'm the one that got them double checking heart rates. I'm the reason you can never get your mind straight. Niggas looking like their jewelry, all fake, yeah, but don't worry about it. I was ready for the fame, don't worry about it. I was ready for the stage, don't worry about it. I be on the same page, not really, I doubt it. Why? I know these niggas terrified, cause they don't wanna see you win unless you televised.
Oh.
I got the combination written down and memorized. Breaking to the safe before they even realize. I'm coming for you like the landlord taking rent. Careful with it like a new car, no dents.
Yeah.
Sweaty palms gotta leave these niggas all tense. Sweaty palms gotta leave these niggas all drenched. Yeah, yo.
You already know, man. Anaitwa YeYo. Hey, he got some bars, man. You need to appreciate, put some respect, yo.
Just a little bit.
Eh bwana, I'm happy mwanangu nimekuona leo. It's been a minute, it's been a while hajakutana.
Kitambo, kitambo kabisa.
Au sio?
Fresh.
Safi. YeYo is in a building, unafahamu nimekufahamisha mwanzoni kabisa kwamba alishinda ile project ya Empower ambayo ilikuwa inaendeshwa na Mr. Eazi. Ni miongoni mwa rapper pekee kutoka Tanzania naweza kusema, right?
Yes, definitely.
Yes, na hii ilikuwa ni project ya kutafuta watu 100 ambao Mr. Eazi alitaka kuwapa nguvu ama kuwasupport katika kupush talent zao na nini, na wale ni undergrounds ambao walikuwa wanafanya muziki lakini bado hawajapata nafasi. So project hii ya Mr. Eazi ilikuwa ni kwa ajili ya kuwapa nafasi na mwisho wa siku kuwafikisha level fulani. Tuzungumze kile ambacho wamekifanya Mr. Eazi tangia ametangazwa kuwa mshindi wa Empower na nini. So far impact ya ule ushindi wako iko wapi kwenye muziki wako?
Impact basically imesaidia nikutane na wasanii tofauti kwa sababu tulipopata ile information ambayo tumechaguliwa tuliweka kwenye group fulani ambayo ni ya Empower Artists.
Yeah.
Na kwenye ile Empower Artists unakuta tunaweza kuwasiliana vizuri, unajenga different kinds of relationship. Kwa hiyo mkitaka kufanya collab la mtu kama ametokea sijui Ethiopia ama Kenya ama Uganda, inawezekana.
Yeah.
Na miongoni ya huko kwenye hilo group naona kutoka kama kitu kina Joeboy, J Dorobi. So it was a group ambayo kabisa mnaweza kushare kazi zenu, alafu pia inakusaidia mtu anakupigia promo kwa kule nje. Kwa hiyo basically kama vile ukiwa kwenye platform ama umechaguliwa kuwa kwenye platform kama hivi kama Empower ama different kinds of initiatives ambayo inasaidia kupromote kazi za wasanii ambao sema wachanga, inasaidia sana exactly when you're trying to reach out internationally, kwa sababu unaweza kupiga mziki hapa Bongo na Tanzania, lakini pia ukiwa una wasanii wengine nje ambao wanajua kazi zako afu wanakutambua, inakuwa ni rahisi ukipata ile nafasi kwenda kupiga show sehemu za nje.
Yeah. Okay. Sawa. Umekuwa South Africa, umesoma na nini? Kipindi kile masuala ya xenophobia yanatokea ulikuwepo kule. Hebu tupe experience, ilikuwaje masuala yale ya ubaguzi, watu wanauana na nini, ilikuwaje kwako wewe?
Kidogo ilikuwa kigumu kwa sababu mimi hapa sehemu ambayo nimekaa, Mungu mkubwa, lakini ilikuwa kama vile hatukuwa tutapata matatizo sana, kwa sababu usually ni kama vile sehemu tofauti ambazo ziko hizo attacks zinafanyika. Kwa mimi hapa pande ambayo nimekuwa nakaa huko Johannesburg, the area nimekaa pale kwa sio tunakutana na hizo changamoto sana, lakini basically ilikuwa tofauti kwa sababu ukiwa kwenye nchi ya mtu mwingine unapata ile hofu kwamba vile da aisee, unasikia rumors fulani kuhusu sijui wa Tanzania sijui wa Nigeria, na kama vile uko na rafiki zako na washikaji ambao unasoma nao, alafu wanakujua kama vile kama mtu mwenyewe, alafu unasema nasikia kama watu kutoka nchi yako wanafanya mambo kama hivi sijui nini.
Okay.
Kwa hiyo it was a very troubling time, lakini Mungu mkubwa, Everything went well, nimeweza kufika mpaka hapa na tumeona mwaka mpya.
Okay. Safi. Na bado hujamaliza, unaendelea kusoma kama ulivyozungumza mwanzo.
Ndio kabisa.
Unasomea nini kwa mtu ambaye afahamu?
Mi nasomea business management na mambo ya marketing. Kwa hiyo basically ninachofanya, ninachosomea ndio ni basically nitakuwa najisaidia kwenye mziki pia, kwa sababu najua how to incorporate these things.
Kwenye muziki vile vile. Yeah. Okay.
Kwa hiyo obviously kuna music alafu kuna the music business side of things. Kwa hiyo ndio maana nimeenda kuisomea hiyo.
Okay. I think tunatakiwa kujifunza hilo kwa sababu wengi wanakuwa na talent alafu unakuta wanasoma vitu tofauti. So una talent vile vile kama rapper na nini, unafanya muziki. It's a good thing kwa sababu tena umeingia shule unasomea kitu ambacho vile vile kitakuwa kina impact kwenye muziki wako.
Kabisa.
Experience ya kufanya muziki ukiwa shule South Africa, na je, watu kutoboa South Africa kuna urahisi gani especially undergrounds?
Well, basically kitu kipo kirahisi ni kwamba vile ile shule yangu ambayo ninaendaga wana hizi contest ambao wanazi hold now and then, kama vile 4, 4, 4, 3 times a year.
Yeah.
Na mara kwanza nilivyofanya performances zangu nilisign up kwa show zote hizo tatu, na hizo zote shows tatu mepa nilichukua nafasi ya namba 1.
Okay.
Kwa hiyo the first thing nilikuwa naenda kucheck kama vile kipaji changu kinakubalika kwa kule, kwa sababu unaweza kutoka kwenye nchi kama Tanzania alafu unaenda kupiga show zako alafu unajua watu wanakukubali kule, lakini ni tofauti kama vile kwenye nchi mtu mwingine alafu unataka kujitambulisha kama msanii, lazima uwe like, hauwezi kuwa umetoka kabisa mkubwa, kwa sababu kwanza uko kwenye nchi ya mtu mwingine, so you have to see kama vile they still vibe na the kind of music ambayo wanatengeneza.
Oh. Yeah.
Kwa hiyo nilipopata ile opportunity, it really helped me kwa sababu nimejua kama vile the kind of music na aina ya muziki natengeneza inakubalika kule pia.
Okay.
Na during that time nilikutana na producers na other artists kwa kule ambayo at the moment though tuna kazi ambayo tunafanyia which is still in the process, lakini within huu mwaka hizo kazi zitakuwa zinatoka. Kwa hiyo basically wherever I go I've been busy, yani lazima nina push kazi zangu.
Okay. Safi, tuko busy na tunaamini pengine kadri mambo yanazidi kwenda mashavu nayo yanazidi kufunguka na vitu vingine au vipi bana?
Kabisa kabisa.
Au sio? Safi. Labda sasa nafahamu sasa hivi umetoa wimbo wako Vikosi ambao tutakuja kuzungumzia baadaye.
Kabisa.
Impact ya wewe kuja kufanya mziki vile vile Tanzania ambako ndo nyumbani, unaonaje mapokezi na vitu vingine kama hivyo tangia umeshinda kipindi mwaka jana Empower na nini, na ulivyokuwa una push project zako, kwa sababu baada ya pale kuna kazi zingine ambazo ulitoa, na last time tulikuja hapa kwenye interview tukazungumzia vile vile mapokezi ya watu kuelewa mziki wako kibongo bongo, unaonaje?
Imeenda vizuri kwa sababu kwenye kipindi ambayo nilikuwa ninaanza kujitambulisha, labda napiga media tours zangu, naenda kufanya labda Times FM ama naweza kufika Clouds kule.
Yeah.
Ni basically music is about being unique. Unajua tuko kwenye kipindi ambayo pia muziki sasa hivi unaanza kubadilika. Unajua watu ambao wako kwenye music industry labda miaka 10, miaka 5 iliyopita, sasa hivi wanaanza kuchange how they deliver their songs ama how wanavyozitengeneza.
Yeah.
Kwa sababu obviously after some couple of years the whole dynamics ya muziki lazima itabadilika. Unajua umetoka kwenye hip hop unaweza kuingia kwenye singeli, sijui then kuna aina tofauti sana. Kwa hiyo basically nilivyokuja kuitambulisha kama vile Joto na Vikosi sana sana ni kwamba vile most of the feedback napata ni kwamba vile hawajawahi kusikia muziki kama huo, kwa sababu nimechanganya Kiswahili, mchanganya na ngeli kidogo. Lakini kama vile Joto wakati ule nilivyokuja kuipiga promo, nilikuwa shida, nilikuwa hapa kama vile kama wiki, lakini sikuweza kuitekeleza kwenye kiwango ambacho nilitaka kufanya.
Uwezo wa kutembea kwenye media zote na nini. Yeah.
Kwa hiyo lakini nimekuja na Vikosi kitu vizuri nienda kuishoot huko Kenya. Na nilipofika kule Kenya nilipokelewa kwenye maana ambao kama vile sikutegemea, kwa sababu unafika pale unakutana na maproducers na radio personalities na TV personalities, wanakuambia walikuwa wanakutafuta wewe ili uje kufanya hizo interview kabisa.
Oh.
Tena nienda kule na timu yangu ambao ndio wananisaidia kufuatilia na kukutana na watu and how to move kwenye music industry na kila kitu. Kwa hiyo nilipofika hapa nilivyo released Vikosi na Nili Bongo, it was a good reaction. Ndio maana nimepata reactions from different celebrities ambao sikujua kuwa wanafuatilia kazi zangu, lakini nilifurahi kwa sababu nilijua kwamba vile ninachofanya Watu wanakisikia na wanakiamini.
Yeah.
Wiki mbili zilizopita, wiki moja iliyopita, nilipata shout out kutoka Fid Q, na Fid Q nilikutana naye kitambo nilipokuwa napanda kwenye ile showcase yake ya The Palette.
Yeah.
Ndio mara kwanza nilikutana naye live, niliperform pale na tukaongea, nikamwambia jinsi ya vitu vyangu nataka kuvipanga na mwelekeo wangu. Akanipa advice ambayo nilichukua, nika kukutana na mtu kama Fid Q ambayo has been in the game for a long time. It really helps like give you a sense of direction. Unaambia huyu jamaa kama vile anakuambia, anaona kama vile una thamani fulani hivi.
Yeah.
Kwa hiyo it was a good experience. Kwa hiyo tangu ile siku ndo nikaanza kugrow kidogo, na Vikosi hata kwenye music video yako nilivyotengeneza ni vitu ambayo nilikaa chini nikafikiria.
Kwanza hongera kwenye hilo kwa sababu kuna ubunifu mkubwa sana ambao umewekwa mle kwenye ile video ya Vikosi.
Asante, asante sana.
Bonge moja la video, mtu akiangalia aweza kaamini kama ni yeye ambaye mwaka jana pengine ndo ameanza kuonekana ama kujulikana sana. Unaona eh?
Kabisa.
Kuna uandishi wa script ulihusika mwenyewe ama director amecheza part yake kiasi kikubwa?
Waandishi wa script, mi ndo nilifanya waandishi wa script.
Oh.
Kwa hiyo so basically the idea na kila kitu, lakini pia ukiwa unafanya kazi na director unawapa ile freedom, lakini in terms of creativity na kila kitu, mimi hapa nilikaa chini nikafikiria. And shout out to Kevin Bosco, one of the best directors in Kenya.
Yeah.
Na ukiwa unafanya kazi na mtu ambao ni tofauti, haiko kwenye, let's say, kwenye music industry ya Tanzania, yuko kwenye music industry ya Kenya, alafu ambayo anataka kufanya kazi yako na kuitekeleza jinsi ambayo aliweza kuifanya. Kwa hiyo it was very different, kwa sababu tuko kwenye muda ambao unatakiwa ufanye kazi na kila mtu, because it's great kuwa unakuwa msanii mkubwa Tanzania na maeneo tofauti, lakini ukiwa unaweza ku break out unafika Tanzania, Kenya, Uganda, sijui Nigeria, inasaidia ku improve na kuikuza sanaa iwe kubwa zaidi.
Yeah.
Na mimi pa kama vile mwanamuziki ambao labda kwa watu wengine wanaweza kuona kama vile ndo nimeanza, lakini hii journey yangu nimeanza kama miaka 5 iliyopita. It wasn't a situation ambayo nimetokea sijui juzi juzi kati ama jana.
Yeah. Yeah.
Ni kitu ambayo nilikuwa naipanga muda mrefu, na kitu ambayo fans wangu wanaona mimi hapa nachukuaga muda kadhaa, kwa sababu najua kuna certain quality of music ambayo nataka kuwapa.
Kwamba hutoi kazi kwa kukurupuka, at least unajipanga kidogo, unajipa time.
Sio unajipanga, unajipa time, alafu unasoma hiyo feedback ambayo unapata, because at the end of the day muziki ambao unatengeneza miaka 5, miaka 10 ambayo inafuatilia huko bado itakuwa around.
Yeah.
Yani ni kama legacy, unatengeneza legacy. Kwa hiyo kila saa mimi miaka 10 ambayo inafuatilia huko naweza kuangalia nyuma, afu niwe na kumbukumbu za hizi music videos na muziki unatengeneza, afu unapata ile furaha, unasikia raha, unasema ah, sasa nimetoka mbali.
Yeah. Yeah.
Hata wasanii sasa hivi ambao wako wakubwa sasa hivi, hata wakiwa wanatazama video zao za nyuma hivi wanaweza kufurahi, nikasema I say nilianza sehemu pagumu, lakini nimeona kabisa there is growth, yani nimeendelea kwenye kiasi ambayo ni kikubwa sana.
Yeah. Na baadhi ya umezungumzia hilo swala, unajua muziki unabadilika eh. Muziki unakwenda kutokana na season. Kuna season kuna muziki inashika, mingine inapotea na nini, unaelewa, lakini bado utabaki kama ni Mtanzania ambaye unafanya music, ila muziki unafanyaje, unabadilika.
Nabadilika.
So nilikwambia na by the way tumekuwa tukiongea sana kwamba nikiangalia future ya rap ya Tanzania, rap ya Bongo, miongoni mwa young rappers ambao tunawaangalia na kuwatazamia kuja kufanya vizuri baadaye, you are the one of them, unaona eh. Kwa hivyo big shout out sana kwako kwa sababu umekuwa unaendelea kupush, na and I'm very sure kwamba miaka hiyo ijayo tunategemea kumuona yeye akiwa nominated kwenye Sound City huko kama upcoming rapper na vitu vingine kama hivyo, unaelewa?
Asante sana kabisa.
Yes. So big shout out kwako. Na Vikosi imetoka ndo hivyo, kama tumezungumzia video ni kali, audio vile vile tumeona uwekezaji wake na unyama ambao umefanyika huko ndani. Labda mtu anawezaje kuitazama, ana hii inapatikana wapi?
Vikosi inapatikana kila mahali, ukienda ku search Boomplay, ukicheck Apple Music, Spotify, Audiomack.
Yeah.
Kwa hiyo basically imeweka kwenye platform zote. Kwa hiyo sio kama track ambayo unaweza kusema da, nataka kuitafuta lakini nimekosa sehemu ya kuipata.
Yes.
Kwa hiyo kila mahali unaenda unatafuta tule Vikosi, VIKOSI.
Ya Kiswahili kabisa hiyo.
Kabisa, yani wewe tu. Lakini inapatikana kila mahali.
Okay. Instagram najua umeweka link kwenye bio pale.
Iko kwenye bio link, na ukibonyeza link yangu pale ina breakdown kabisa ya YouTube, ya Amazon, sijui Apple Music na Audiomack. Kwa hiyo ni wewe tu kubofya tu hiyo link ukatazame.
By the way, umetaja hizo platforms zingine kama Amazon, iTunes na nini nini. Zamani unajua kilikuwa watu wengi wamefocus kuuza nyimbo YouTube, yani kuweka tu nyimbo YouTube umemaliza. Kidogo, na kuna zile platforms za kibongo bongo, Mkito na nini. Sasa hivi naona kasi ya Watanzania wengi imeamka, wanauza nyimbo iTunes na mitandao mingine ambayo ina nguvu na ni mikubwa duniani.
Ndio.
Labda kwa mtu ambaye ni rapper mchanga na kuangalia kule sasa hivi, kuna process zote katika kujisajili?
Ndio. Yeah, kuna basically kuna process kibao za kufanya, kwa sababu kama vile nilivyoenda kujisajili, samahani, nilivyoenda kukutana na Boomplay, kuna contract ambao wanakupa na lazima uzipitie, alafu unajua kabisa masharti gani ambao unatakiwa uzipitie, usome, uelewe, because kwenye music industry lazima uwe una ufahamu ya vile kila kitu ambacho inatokea.
Yeah. Yeah.
So basically, na kama vile tunaweka muziki kwenye Spotify and stuff, inarahisisha kwa sababu unajua kama vile kama msanii hauwezi kusema kama vile fans wako wote unaweza kutoka kwenye nchi hivi, sababu unaweza kukuta kama vile una fans wako nje ambao wanataka kusikiza muziki zako, afu wanaifollow tu ile growth yako.
Yeah.
Kwa hiyo kama vile msanii unatakiwa uzitumie hizi platform so ziko always available, kwa sababu huwezi kujua nani anaweza kusikia kazi zako, huwezi kujua kabisa. Yani huwezi kujua labda Davido anaweza kuja kusikia, sijui Patoranking anaweza kuja kusikia, yani people who are big.
Yeah. Yeah.
Na sana sana the good thing about kama vile Boomplay it's worldwide na iko international kama zile hizi platforms zingine, lakini pia sana sana Boomplay has been growing in Tanzania a lot.
Yeah. Okay. Kuna kitu hapo kidogo kilinipita. Flaviana Matata nimeona ni mtu ambaye alikuwa anajaribu kushow love, kusupport na nini. Mnafahamiana?
Flaviana Matata namjua kwa kazi zake, lakini kufahamiana kama nimekutana naye hapana.
Yeah, kwamba yeah.
Sijakutana naye, lakini avonipa ile shout out nilikuwa nimeshukuru sana na ilinipa boost kwa sababu inajua kama vile kuna watu ambao huwa very influential na ambao like, very respected Tanzania na kazi zao ambazo wanafanya.
Yeah.
Kwa hiyo it was really a good moral booster kwangu kusema kwa vile nikiendelea tu kutekeleza kazi yangu kwa jinsi ambayo nafuatilia, kuna watu ambao wanaweza kuwa there to like help me out and just give me a shout out.
Yeah.
Kwa hiyo I'd like to appreciate Flaviana Matata, asante sana, nashukuru kabisa.
Yeah. Bwana, yeye chochote kile cha kumalizia sasa hivi kwa watu ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza na wale ambao wamekuwa wakifuatilia.
Kicho nataka kuongezea ni kama vile kama msanii unaanza kufanya mziki, unajua utapita kwenye changamoto tofauti.
Yeah.
Unajua especially kama vile unafanya kazi independently, kwa sababu mwenyewe hapa I've been moving a lot independently, kibinafsi nafanya mwenyewe kazi zangu, mambo ya music production, creation, sijui nini. Ni safari ambayo inaweza kuwa ina ugumu wake, lakini kama vile unapenda unachotaka kufanya, hiyo ndio inakusaidia ufike mbali zaidi, kwa sababu mimi sijui kiwango changu kitafika mbali kiasi gani. Hayo vitu vingine ni viko kwenye control yako na vitu vingine Mungu anaweza kupangia. Kwa hiyo kama vile binadamu ama kama sio lazima iwe music industry, yani kazi yote, yani wewe ukijiaminia na unajua kabisa unataka kufika kutoka sehemu fulani uende sehemu fulani, wewe tu kaa chini ufikiria jinsi unataka kufika huko na weke tu your maximum effort. Kama vile ni kazi yako utafanya, wewe chapa kazi. Na kitu ambacho naweza kusema ni vitu vingine duniani hawezi kufanikiwa bila Mungu. Kuna vitu vingine ambavyo vinatokea, lakini just keep the faith, keep pushing na kufanya kazi yako, heshimu kazi yako na jiheshimu mwenyewe kabisa.
Au sio? Fresh bwana anaitwa Yeyo, alikuja hapa kidogo kupiga story kuhusiana na project yake Vikosi, so make sure na kuitazama huko YouTube kwa sababu kama alivyokuelekeza ipo na unaweza kupitia kwenye Instagram yake, link kwenye bio pale. Hujataja handle yako ya Instagram.
Instagram, find me at Yeyo, YEYO_TMC. Na ukienda kwenye YouTube unatupata kwenye Yeyo the Miracle Child, YEYO THEMIRACLE CHILD.
All right. See you guys next time. Mimi naitwa Chris Favors.